17. Wala watu wametenganishwa na utukufu wa Mungu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Hao ndio wanaitwa wapovu wa kiroho. Na watu wengi kanisani siku ya leo tunapoendelea ni wapovu wa kiroho. Tuko na watu ambao macho yao ya kiroho haioni. Wapovu wa kiroho inaletangwa na nini? Hii upofu ya kiroho inaletwa na nini? Tabia za wenye ukua hivyo na kiini cha hiyo tabia. Ni kwa nini ukuwe na upovu wa roho? Nini inaleta hiyo upovu? Namba A nikaipea ugumu wa moyo ambao unaletwa na kutotii ama ukaidi au ukaidi wa kukubali ukweli wa Mungu na neno lake. Unapelekea moyo kutokuwa na hisia za Roho Mtakatifu. Unakaukiwa kwa sababu umekuwa na ugumu wa moyo. Ugumu wa moyo. Hardness. Wow, itabidi nimekusomea sasa na kizungu. Hardness of heart and disobedience. Ugumu wa kiroho inasababishwa, yani inaleta hiyo kukuwa na upovu. Unakuwa mtu mwenye aoni mbele kwa sababu moyo wako umeukausha. Na hauna ile upenyo, hauna uwepo wa Roho Mtakatifu, hata hauna hisia, hauna sensitivity ya sensitive, si ndio mama? Ya Roho Mtakatifu. Hata wakati Roho Mtakatifu atatembea hapa, wewe hata uhisi. Sijui kama kuna wakati umeingia kwa church ama praise ikiendelea ama kukiomba, unasikia tu kuko na flow ya maombi. Kama uko na upovu wa roho hautasikia. Tutakuwa tunaomba kama vile Maureen anasema, wewe uko zako unaangalia Mama Tesi anafanya nini, Masitialini ni nini, unaona tu vile naomba, unaona vituko. Juu wewe umekaukiwa. Amen. B nikaipea kiburi ambayo inaletwa na mtu kujiona mwadilifu ama ile hali ya kujitakia iti, kama vile Wafarisayo walivyojiona wenye ujuzi wa hali ya juu ama elimu juu, maarifa mapana, na hali walikuwa wapovu, lakini wale walitambua upovu, au Wafarisayo walikuwa wapovu, lakini wale walitambua upovu wao walipokea uponyaji. Amen. Wafarisayo walikuwa wanajiona, Mwathani Ngai wa Israeli, nitie nguvu Yesu. Pride and self righteousness. Wafarisayo walikuwa wanajiona wakiwa wakamilifu. Na hata kanisa ya leo tuko na watu kama hao. Wale ni waokovu kuliko wengine. Holier than thou. Hivyo ndio tunaweza elewa. Wale ni holier than thou. Yeye na dhambi na mtu wa dhambi, kuna vile atakuona tumadharau tunaingia kwa sababu anajiona yeye ni mtakatifu sana, ama anajiona yeye ndio mjuzi zaidi, yeye ndio muokole kuliko wale wengine. Mungu wetu Yesu mwana wa Mungu aliacha kondoo 99 akakuja kutafuta ile iliyopotea. Na ndiposa anasema katika neno lake hiyo John 10, anasema ya kwamba kati yenu kuna watu ambao kuna kondoo si za hii zizi, lakini nimekuja ili nikaziunganishe mkue pamoja. Amen. Kuna mmoja wetu amekuja hapa leo hajapokea wokovu, tukimuonyesha upendo ndio tunamuunganisha katika zizi letu. Amen. Na ndio unaonanga siku hizi ni rahisi sana mtu kuibiwa kutoka kwa madhabahu aende kwa dunia, lakini ni vigumu sana kutoa mtu kwa dunia umlete kwa Mungu. Sijui kama umewahi realize. Ni rahisi sana kupatana na mama wa pombe, na sisemi mimi sijaongelelea, sijawaingililia kwa sababu hawatuingililiangi huko pia. Ni vigumu sana kupata mama huko kwa pombe umlete kwa kanisa na achane na pombe completely. Ni vigumu sana. Lakini wewe ni rahisi ya kutoa kwa madhabahu ukakunywa pombe na ujisahau. Amen. Unaenda kwa sherehe zao unakuta wanakunywa pombe, unasahau Mungu mwenye unasahau na unasimamia, unawajoin kwa hiyo pombe. Kwa hivyo wao wanakuvuta na urahisi kuliko vile wewe unafaa uwavute na urahisi. Amen. Hiyo ingine ni kukua influenced na shetani. Mimi hiyo mama niliandika tu influenced. Kushawishika, kushawishiwa na shetani. Hiyo ni the influence of Satan. Kukua influenced ama unashawishiwa na shetani. Hiyo nayo siku hizi shetani anatajwa saa hii kama mkuu wa hizi nyakati kwa sababu amepotosha akili za watu ambao bado hawajaamini Mungu na anawatega na mwangaza wa Injili.
Shetani anatenga watu wa Mungu na mwangaza wa Injili. Hataki watu wa Mungu wafunguke akili, hataki macho yao ifunguke waone utukufu wa Mungu, hataki wasikie mwangaza wa neno la Mungu, kwa sababu anajua Word of God ndio torch na ndio taa ya kumulikia wateule. Sasa uokole, shetani ametutenga, tumekuwa na roho ngumu, tumekuwa na upofu wa kiroho, hatutaki kufungua roho zetu Mungu atumulikie. Hatutaki hii neno la Mungu kulisoma litumulikie. Tumefungwa mahali pamoja. Utapata mtu ameokoka, alikuja kanisani Sunday, kutoka Sunday leo ndio Biblia imefunguliwa akasomewa, hajawahi soma. Shetani ameteka mawazo yako na amekupiga na upofu wa hali ya juu. Juu hataki usome, juu anajua tunapoteanga kwa sababu ya kutojua neno la Mungu, na tunakosa kujua neno la Mungu kwa kutolisoma. Amen. Anajua watu wa Mungu, neno la Mungu ndio huwaweka free. Hiyo mambo ya mavazi Maureen alikuwa anaongelelea hapa. Mama allow me. Mambo ya mavazi, kama unajua Mungu, hauhitaji kuambiwa mavazi ya kukuja kwa kanisa. Sijasema kuna mavazi mbaya, hata mimi navaanga hizo trouser na hizo vitu zote. Lakini kama unajua Mungu, hauhitaji kuambiwa mavazi ya kukuja katika nyumba ya Mungu. Unafaa wewe mwenyewe ukijua ni Sunday, unavaa vile inafaa. Soma Deuteronomy 22. Deuteronomy 22:5, utajua mambo ya mavazi. Amen. Kama ni wasichana jiweke vizuri, kama ni mama jiweke vizuri. Mavazi, tusome neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu, hata wakati mtu amekuja hapa anakupotoza, utajua huyu amepotea njia. Amen. Na utakuwa na upofu, utakuwa na kuelewa. Hiyo ingine ni hali ya kidunia. Kabla mtu hajapokea neema yake Mungu, yeye ukuwa na upofu. Universe conditions? Hali ya kidunia. Kabla hatujapokea Yesu, tulikuwa hiyo time tulikuwa na upofu, lakini neema ya Mwenyezi Mungu ikakuja ikatuondoa katika upofu. Wale tumepokea Yesu tumefunguka macho. Wale tumepokea Yesu tuko na mwangaza. Wale tunajua njia za Mungu na neno la Mungu tuko na muongozo. Sisi si kama hao watu wa dunia wenye wanatembea wakipotea potea. Sisi si tu mumu. Unajua kitu, a blind person. Hakuna venye mtu mpofu ataongoza kipofu mwingine. Inafaa sisi wenye tumeona wokovu, sisi tumeona mwangaza, sisi wenye tunajua ukweli, tuongoze wale wenye hawajui kuwaleta kwa hii kingdom ya Mungu. Amen. Na tuwalete na upendo mingi sana, upendo mwingi. Ndio Yesu alisema, nitarudia tena, kati yenu hapa tuko, kati ya hii nyumba, hii building. Sijui kwa nini alinipea hilo neno, lakini kati yetu kuna watu si wa zizi lake, lakini anasema amekuja ili awaunganishe tukue sisi wote pamoja na tuongee lugha moja. Amen. Through kupokea Yesu Kristu kama mwokozi wa maisha yetu. Kukosa njaa, dalili za upofu wa kiroho ni kukosa njaa ya neno la Mungu ama kukosa njaa ya maombi, hali ya kutokuwa na shauku ya kusoma Biblia au kuomba. Maisha yako ya maombezi yanakuwa baridi. Lack of spiritual hunger. Unakuwa with no desire for God, word and spiritual growth. Ukiwa na upovu, dalili moja za mtu mwenye ako na upovu wa kiroho ni kukua maisha yamekaukiwa. Hapendi neno la Mungu, hapendi kuomba, kwa hivyo maisha yake iko hapo tu. Yeye anangojeanga ile neno ataambiwa hapa, nisimame niseme, ama mama simame, ama mama na dad waseme, ama Maureen na Tesi. Kutoka hapo hakuna neno lingine katikati ya wiki ya kumuongoza, hakuna kusoma Biblia tena, hakuna hata kuomba. Hizi umekuja kanisani ukiwa umechelewa, ukakuta maombi tu ya 5 minutes ndio unatarajia ikucover the whole week mpaka Sunday tena ukuje uombe hiyo 5 minutes. Hao ndio watu wako na upovu wa kiroho. Ukiona umekaukiwa, hauna shauku, kuna time unakaanga hivi, sijui kama mmefika hapo, lakini naomba tu by the grace of God itufikie sisi wote katika jina la Yesu. Unakaa hivi kwa nyumba, unasikia uachane na kitu yenye unafanya, uende ujifungie mahali unajifungianga uombe. Unasikia kabisa saa hii nasikia hata kama niko wapi, nasikia tu nisome Biblia, neno la Mungu. Ukifungua, wacha nikuambie siri. Mimi niko na neno la Mungu. Tuliambiwa tusisemange mapema, wacha ninyamaze. Lakini wacha niwaambie, jifunze, wacha niwaambie tu juu juu. Jifunze kuendanga kwa Biblia yako. Unaweka na ukiingia kwa nyumba yangu unakutanga Biblia kwa meza na notebook, because hizi vitu nasema hapa sijuangi siku yenye naandikanga.
Mimi nimeandika, hata dadi akiniambia leo nifunze topic kama tano nitazifunza zote juu ziko hapa. Mimi sijuangi vile naandikanga, naendanga tu nikiomba, wakati wangu wa kuomba ukifika, bali nafungulia Biblia, hiyo neno liko hapo naliandikanga kwa kitabu. Na sababu hilo neno ndilo nakuanga sure Mungu ndilo anataka tusikie. Amen. Tufike mahali kama hapo, ukute wa mama, sisi wote tunakula chakula cha kiroho kila wakati. Nikikuja kwa nyumba yako nikute uko na kitu cha kusema kuhusu huyu Mungu wetu. Kama vile Maureen anasema, wengine wetu tuko tasa wa kiroho kama mimi, lakini nashukuru Mungu, mimi ni mzazi, nitakuwa na watoto wengi. Tuko tasa wa kiroho kwa sababu gani? Hatuzai kiroho kwa sababu dunia watu wamekuwa wagumu sana. Wagumu zaidi. Ukiambia mtu tuende kanisa Kamai, anaanzia kukuhesabia mambo mingi, vile Kamai ni mbali, venye nini nini, inabidi sasa saa zingine tunakaa tu tunaambia Mungu, ile siku utataka tuzae Jehova, najua tutakuzalia wengi. Mimi niko na watoto wengi sana, wakikubali kukuja kwa haya madhabahu hata hawezi toshea. Wengine wanakuja wanatoroka wenyewe. Sijui ni nini nawatorosha, watu watakuja. Amen. Mzazi tunazaanga vyote mpaka mapooza, lakini Mungu anawafanya wanasimama. Si ndio dadi? Ukizaa mtoto mwenye hajakomaa ama ako na upungufu wa akili, unaomba Mungu tu anakomaa. Amen. Dalili namba 2 ni kutoona ama kukataa dhambi. Hali ya mtu kukua aoni makosa yake, anahalalisha dhambi zake na kufurahia maisha ya dhambi bila toba. Hiyo ni hali ya kujiona mkamilifu. Wewe unajiona kabisa wewe ndio umejua. Mimi kama Kendi najiona mimi nimeokoka kabisa, hakuna mtu mwingine. Hata mama akisimama aseme kitu hawezi niambia. Sio kama umeona mwilo mwokovu anasemanga mimi siwezi ambiwa kitu. Self deception. Unajideceive wewe mwenyewe. Sisi ni watu wenye dhambi na tumekuja hapa tunakuwa kila siku. Kuna kitu sijui na kuna kitu labda sikuwa najua. Nimejua through Mama Maureen. Kuna kitu sikuwa najua, nimejua through Dad. Ninakuwa hivyo hivyo ndivyo tunakuwa hata kwa kiroho, tuko kwa maisha kama watoto. Venye unaona yule mtoto wangu mdogo hajui kutembea, kesho atajua kutembea. Siku hiyo nyingine ajue kuongea. Siku hiyo nyingine mumuone hapa akikimbia na akifanya vitu hapa, kuimba na kufanya nini. Hivyo ndivyo hata kwa kiroho tunakuanga. Lakini tukubali kwanza kukaa chini tufundishwe na tukubali kukemewa. Amen. Na tukubali kurekebishwa. Mtoto akifanya makosa saa hii unachukua kiboko unamtandika. Hata kwa kiroho kuko hivyo. Usikuwe yule mtu wa kujideceive ati wewe umeokoka sana. Wewe umeokoka mpaka huna nafasi hata na sijui kama umeiona wale watu hawezi kaa chini hata na mwenye dhambi karibu. Na sijui nani alitupea sisi uokole wa siku hizi macho ya kutazama watu na kiburi ya kusema ati kwamba wewe hujui kupitia upendo wako na ile upendo utaonyesha huyo mtu, uta harvest moyo mmoja ulete kwa Mungu. Utaleta huyo mtu kwa Mungu kulingana na ile upendo atakuonyesha. Amen. Kaa na wao wahubirie makuu ya huyu Yesu, lakini wasikuhubirie mambo yao ya dunia, wasikuibe. Make sure uko pale kwa purpose ya kumtoa huko kumlete hii ng'ambo ingine, lakini usikae na wao ndio wakuibe wewe. Amen. Ukikuwa mtu mwenye ameshawishika na neno la Mungu, unaweza kaa na watu wa aina zozote, na ndio sababu ukikaa na hao watu uwaonyeshe upendo, ndio sababu utawaleta huku. Watu wa dunia wanatuibanga kwa sababu ya nini? Watu wa dunia ni wenye upendo zaidi kuliko watu wote. Ukweli urongo? Ukikutana saa hii na mtu amelewa hata kwa gari, unaweza sikia akisema mko wangapi, nalipa fare yenu nyinyi wote. Lakini muokole huwezi sikia akisema hivyo kwa sababu hataki kukaa karibu na wenye dhambi. Yesu alitoka katika ufalme wa baba yake, kuko na kila kitu, akakuja duniani kwa sababu ya huyo mwenye dhambi mmoja. Aliacha 99 sheep zikiwa zimewekwa place moja. Kuna sheep. Sheep isio kondoo. Aliacha hizo zote zikiwa zimewekwa pamoja 99, akakuja kutafuta hii moja yenye ilikuwa imepotea. Hii moja yenye sisi kila siku tunapiga, kila siku hatutaki tukaribie. Yesu alikuja kwa sababu ya wale hawajaokoka. Wale wameokoka wanajionanga wakamilifu. Siku zote tukue wanyenyekevu mbele za Mungu na ukuwe mnyenyekevu na mwenye upendo. Isifike mahali ukaingiwa na kiburi kwa hii safari ya wokovu. Mase unaweza kuwa nijione najua sana lakini sijui. Kuna mahali inafika kwa kiroho unaona wewe ni mtoto kabisa. Mpaka sasa unaomba unaambia Mungu, Baba nimesurrender kabisa Mungu, nisaidie na unifundishe njia zako. That's why tuliachiwa Roho Mtakatifu wa Bwana ili atufunze njia na matakwa yake Mungu. Amen. Hiyo ingine ni kukosa upendo au msamaha. Hali ya kukua na chuki na kutosamehe ambayo hufunika macho ya kiroho.
Unakuwa na hali ya kutokusamehe. Rejection of the truth can stumble image. Nitachanganyikiwa, Kiswahili na Kizungu imenipeleka mbali kabisa. Niko huko, nimepotea. Amen. Unakuwa na ile hali ya kutokusamea. Unakuwa wewe si mwepesi wa msamaha. Wewe ni yule mtu akikanyangwa na mtu. Mimi wacha niwaambie story yangu kidogo na hatuna time. Unaona mimi kwa haya madhabahu ama kwa hii kanisa. Na wacha niseme point of correction. Wakati sikuwa kwa haya madhabahu, sikuwa nimetoroka church. Ni hali zangu. Mnaelewa mama, mnaelewa. Hali zangu hazikuniruhusu hiyo time nikae hapa. Amen. Ikabidi nimekaa kwa nyumba, sikuwa mahali na sijawahi ama hata mawazo yangu bado ilikuwa Mountain of Hope. Mimi nakuanga hivi. Wewe nimekuja kwa nyumba ya Mungu. Mimi nikioga na watoto wangu nilipe fare yangu kutoka 44 nikuje hapa na kujaga kutafuta uso wa Mungu. Whether mnataka kuniona ama mnanichukia, mimi nimekuja kutafuta uso wa, na ningeomba ikuwe ombi la kila mmoja wetu. Toka kwa nyumba yako uambie Mungu, Mungu nakuomba hivi asubuhi ya leo, nikienda kwa hiyo madhabahu, wacha nikutane na wewe, wacha nikuguze moyo wangu, moyo wako, nikufurahishe. Kile kitu nitafanya kwa hiyo madhabahu Bwana, wacha kikuwe sadaka na kikubalike machoni pako. Amen. Hilo ndilo nakuanga ombi langu. Naambianga Mungu, tukitoka na tese wangu na Efi na Anaya Jehova, tunaenda kwa madhabahu yako, tusaidie Mungu. Hatuendi hapo mambo mingi, tunaenda kuguza moyo wako. Sadaka yetu Bwana, dhabihu yetu hiyo tumekutolea ikubalike. Kabla sijatoa sadaka, kubali moyo wangu, kubali mioyo ya watoto wangu, tukuguze kwanza. Amen. Hiyo ikikuwa ombi la kila mmoja, hautajali vile nilikuangalia, hautajali vile kumehubiriwa, hautajirudisha useme eti ni mimi niliambiwa. Wewe niambie kama ni njia ya kurekebisha, Mungu, neema ya Mungu inishukie nirekebike. Amen. Tumekuja hapa kusoma from hii. Dadi, hata wewe hujui mambo zote, tunakaanga Roho Mtakatifu atufunze. Unafunuliwa kila siku. Neno la Mungu ni mpya kila siku, ndivyo tunaambiwa. Linakuanga mpya kila siku, kila wakati. Saa hii nimesoma hiyo John 10. Ukienda saa hii kwa kanisa ingine uende ukae chini isomwe, utaielewa vitofauti, hata hutasikia kama umewahi sikia mahali kwingine. Neno la Mungu linakuanga mpya kila siku na kila wakati linakujanga na makusudi. Kuna mahali Mungu anatakanga lipande, na ndio nakwambianga mtu akisimama hapa kuhubiri usikie anakemea, labda si wewe anakemea, kuna mtu mahali Mungu aliona ni kupotea, anapotea, akatumana, ndio akasema ili neno lisipomfikia mtoto wangu atatoroka. Wewe na wewe umekimbia, umetoroka, umesema ni kukemea, umefanywa nini? Tupendane na tupende neno la Mungu na tukue rende kutii na tukue rende kusikiza. Sijui niachie hapo. Katika jina la Yesu, acha niachie hapo, siku hiyo nyingine tutaendelea.
Asante Mungu kwa kukubali kunitumia. Asante Jehova kwa hilo neno lako. Baba, likubali katika mioyo yetu, liingie na lipate mizizi, likuwe Bwana liko na matunda, na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Haya, Mungu awabariki.